Hivi unajua tatizo hili hatari la umeme linaloitwa voltage surge, yaani ongezeko la voltage, ambalo linaweza kusababisha madhara makubwa ya umeme nyumbani kwako au sehemu yoyote unayotumia umeme kama maofisini labda na kwingineko. Hapa nazungumzia ni ile hali ya kupungua au kuongezeka kwa nguvu ya umeme katika hali isiyo ya kawaida. Mfano, unaweza kuona taa zako zimepungua mwanga kisha kurudi katika hali yake ya kawaida. Endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho makala hii, nitakufundisha mengi kuhusu voltage surge, kwa nini inatokea, hasara zake, njia ya kudhibiti na mengine mengi. Pia nikukumbushe kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ya Hasa Electrical kama bado. Jina langu ni Husna Abdullahi.
Sio kila fundi ni fundi. Kama upo Zanzibar na unahitaji mafundi wazuri wa umeme, basi Hasa Electrical ndio jibu lako. Kwa gharama nafuu kabisa, tupe mjengo wako leo, iwe ghorofa au nyumba ya kawaida, ofisi au nyumba za ibada. Hasa Electrical tunafanya installation ya umeme kwa uzoefu na ubora hali ya juu, kuanzia circuit planning, wiring pamoja na kufunga vifaa vingine vya umeme. Hatujaishia hapo, pia Hasa Electrical tunarekebisha matatizo yote ya umeme majumbani kama vile short circuit na kadhalika. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0658676970. Hasa Electrical, umeme kidigitali.
Voltage surge, yani ongezeko la nguvu ya umeme, pia kwa lugha ya kitaalamu hujulikana kama transient voltage, yaani voltage ya muda mfupi. Ni tukio la mabadiliko ya kawaida ya umeme, yani voltage au mkondo wa umeme, yani circuit. Tukio ambalo hutokea kwa muda mfupi sana kwa kasi ya mzunguko wa umeme 1 hadi 6. Voltage surge kawaida hutokea na kupotea ndani ya sekunde 50 tu, wakati circuit surge hutokea na kupotea ndani ya sekunde 20 tu. Kuna dalili nyingi za kuwepo kwa voltage surge katika nyumba yako, na miongoni mwa hizo ni kupanda au kushuka ghafla kwa kiwango cha umeme nje ya kiwango cha kawaida, lakini pia kupanda kwa kiwango cha umeme zaidi ya kawaida kwa muda wa zaidi ya sekunde moja. Hapa namaanisha kwa mfano umeme wa majumbani unakuwa na voltage 240, endapo utapanda umeme huo kwa kawaida ya voltage hizo 240 kwa muda wa zaidi ya sekunde moja, hiyo ni dalili ya uwepo wa voltage surge. Mara nyingi tatizo hili husababishwa na radi, lakini pia kuungua mara kwa mara kwa vifaa vya umeme ndani ya nyumba kama vile taa na kadhalika. Vile vile kama unatumia tube light alafu ukaona kuna rangi nyeusi pembezoni mwa tube light zako, basi ujue unakabiliwa na tatizo hilo. Lakini pia nahitaji kukujuza nini chanzo cha voltage surge. Endelea kuwa nami ili ujue chanzo chake na mengine mengi. Vyanzo vya voltage surge vimegawanywa katika makundi mawili: vyanzo vya nje ya nyumba na vyanzo vya ndani ya nyumba. Nikianza na vyanzo vya nje ya nyumba, tunakutana na radi. Radi huweza kuongeza umeme wa ziada katika power line, hivyo kupelekea kutokea kwa voltage surge. Lakini pia kuwashwa au kuzimwa umeme katika power station. Pale ambapo umeme unazimwa na shirika, wakati wa kurudi umeme hapa inaweza kutokea voltage surge. Vile vile kulegea kwa waya katika viungio, yani tube za umeme kwenye nguzo au kwenye pole za umeme. Sio hizo tu, lakini pia kuna matumizi ya transformer moja zaidi ya nyumba moja. Ni kawaida transformer kutumika kwa nyumba nyingi. Kama itatokea mmoja wa watu waliounganishwa katika transformer hiyo akafanya vitendo ambavyo vinasababisha ongezeko la nguvu za umeme au upungufu wa nguvu za umeme, basi huathiri wale wote wanaotumia transformer hiyo. Vitendo hivyo ni kama vile uchomeleaji, uendeshaji wa mota kubwa na kadhalika. Kwa mambo haya ni rahisi kutokea kwa voltage surge, na hivyo ni kwa mujibu wa vyanzo vya nje ya nyumba. Lakini pia tunapatana na vyanzo vya ndani ya nyumba, na miongoni mwa hivyo ni kulegea viungo vya waya kwenye wiring katika nyumba. Na hapa unaweza kuhisi kama kupungua kwa nguvu ya umeme unapowasha kifaa fulani. Matumizi ya vifaa vikubwa katika nyumba yako kama photocopies, PC power supplies, welders, motor controllers, water pumps, generator na kadhalika. Lakini pia overload, yaani matumizi ya vifaa vingi vya umeme kwa wakati mmoja, na hili tunalo watu wengi.
Baada ya kujua vyanzo vinavyosababisha kutokea kwa voltage surge, sasa inatupasa kujua nini hupatikana baada ya kutokea kwa voltage surge. Vipo vitu lukuki ambavyo hupatikana mara baada ya kutokea kwa voltage surge, na miongoni mwa hivyo umeme unatumika mwingi sababu vifaa vinapata sana moto, hivyo vinajiongezea resistance ambapo hupelekea kutumika sana kwa umeme, yani luku kuisha bila ufasaha. Lakini pia kuungua kwa vifaa vya umeme ndani ya nyumba mara kwa mara, huku nako tunapatana na jambo la vifaa vinavyotumia umeme vinakuwa vinapata moto sana. Vile vile swala la energy savers na fluorescent tube light zinaungua mara kwa mara. Jambo jingine ni kwamba husababisha kuungua kwa waya za wiring, mwishowe nyumba kuungua kabisa. Sio hayo tu, vifaa vya umeme vinashindwa kufanya kazi vizuri, lakini pia mikwaruzo ya sauti katika vifaa vitoavyo sauti kama vile TV na radio. Natumai umeweza kupata machache kati ya mengi niliyokuandalia kutokana na tatizo hilo. Lakini sasa vipi tutaliondoa tatizo la voltage surge? Watu wengi wamekuwa wakiishi na tatizo hili bila kujijua katika nyumba zao. Wengi huhangaika na vitu vidogo vidogo tu wanapoona moja ya dalili nilizozitaja mwanzoni. Tatizo hili limekuwa sugu kwa sababu wengi hawajui, na hivyo inapotokea dalili kama hizo nilizozitaja, watu hufikiria maamuzi mepesi sana, mfano kubadilisha earthing ya nyumba alafu ndo basi. Tatizo la voltage surge lipo nchi nzima na imekuwa ni moja ya jambo linaloumiza vichwa wafanyabiashara wa vifaa vya electronic, ambapo wengi sasa wameanza kutengeneza mifumo ya kuzuia vifaa vyao visiathirike na tatizo hilo. Ndio maana unaweza kuona vifaa vimeandikwa voltage surge protected. Njia za kuondoa voltage surge katika nyumba yako hii ni rahisi tu kwa yale matatizo yanayotokea ndani ya nyumba na sio nje ya nyumba, kwani kwa Tanzania kwenye kibali cha kushughulika laini za umeme nje ya nyumba ni ZECO na TANESCO tu. Lakini kwetu sisi tuangalie haya yafuatayo. Kagua wiring yako kama ina loose connection au la, lakini pia uwe na utaratibu wa kuwasha kwanza vifaa vitumiavyo umeme mkubwa kwanza, ndipo ufate vile vidogo. Jaribu pia kukitambua kifaa kinacholeta hali hiyo ya voltage surge, lakini epuka kutumia vifaa feki vya umeme kama vile switch, waya na kadhalika. Jambo jingine, chomoa kwenye switch socket vifaa vya umeme visivyotumika kwa wakati huo, na hili tunalo watu wengi majumbani kwetu. Lakini pia tumia kifaa maalum kitakachokulinda dhidi ya voltage surge. Kufikia hapo, natumai umeelewa, ila kama bado niwekee ujumbe wako katika sehemu ya comment, au unaweza kunitumia SMS kwa WhatsApp namba unazoziona hapo chini.
Ili kupata video zetu kwa urahisi, tafadhali subscribe chaneli yetu leo pamoja na kubonyeza alama ya kengele inayotokea. Hasa Electrical, umeme kidigitali.